Siku hizi tunaishi dunia ya mtu kukupa pole au hongera mpaka kuone online. Vituo vya kidijitali vimepunguza ujamaa wetu. Siku hizi tunasema ujamaa shali. Usipokuwa online tu unapitwa na vyote. Hakuna cha pole wala cha hongera. Kuishi maisha ambayo tangu tuzaliwe hatukuwahi kuyawaza, maisha ya kutamani kurudi home, kubanana na wazee, kutulizana na madogo pale home, bado inatuia ngumu. Tukagombania dawa ya mswaki aliyokopa jana kwenye duka la Mangi, wakati juzi duka la Mchaga tulishindwa kulipa. Tumeamua kuishi hivyo pengine kwa sababu ya hofu nzito iliyotanda mioyoni mwetu ya kuwakatisha tamaa wale walioamua kututumia sisi kama mfano. Inabidi tukomae, hatuna namna. Tunajituma bado, lakini kila tukiona posti za wapambanaji wenzetu kama ile ya tunaishi kwa maumivu kiasi tunaamini waliokufa wamepumzika, tunaona faraja wanazotamani tuzipate kwa njia yoyote ile. Mungu aendelee kutupa uvumilivu wa ungwana. Ukweli mchungu, ndugu zangu, lipo jambo zito nyuma ya hili. Ni vile tu wanaogopa kusema hatuna furaha na maisha tunayoishi. Lakini kama kweli waliokufa wamepumzika, kwa nini wote hatupendi kutangulia? Tuna imani kubwa na ndoto kubwa na matumaini makubwa juu ya kesho yetu, ila maisha tunayoishi leo sio siri, yanatuumiza na hayavumiliki kirahisi. Usipoliona hilo kwenye posti zetu tunazoposti pale tukipata wifi ya bure, basi utayaona machungu yetu kwenye comment zetu juu ya posti za viongozi wetu wakiwa vacation au kwenye moja na mbili ya matumizi yao. Tunafurahi sana kwenye picha kuliko ukifika muda wa lunch au dina yetu. Kama ukiwa makini utagundua hata tukitolewa out, posti ya kwanza kuposti bila filter ni ile tuliyopiga msosi ukiwa mezani au tuliojisnap na iPhone ya kuhongwa yule best friend tulienda naye kula bata. Sometimes tunawaposti celebrities kwa sababu hatuna cha kuposti. Tukiposti motivation comment zinatuvunja moyo. Utasikia wanasema ukitaka tukusikilize uwe na pesa au nafasi fulani sehemu. Hatuwashangai wakiposti picha za location zenye edits nyingi zinazowapa credit kila siku kuliko kuposti biashara ya baba zao, wakati DP zetu zimejaa watu maarufu. Leo natoa siri nyingine ndugu zangu, hata wallpaper zetu hapo pia. Wenzetu wanasema if you are not brave enough no one will back you up. Lakini hata wale waliosema kujiamini mwenyewe inatosha, leo naomba nisimame nao. Mvumilivu si ndiye mtu pekee mwenye uhakika wa kula mbivu. Kuna siku mchumia juani atakula na wabaya wake kwenye kivuli ambacho mti wake umeupanda jana au leo. Tenda wema nenda zako, lakini usisahau mitaa haina kumbukumbu. Tutafurahi siku moja kwa sababu matokeo ya juhudi zetu huenda yakawa makubwa kuliko maumivu tunayoyapitia sasa. Poleni kwenu enyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na shida za hapa na pale. Kumbukeni, yajayo yanafurahisha. Mimi mjumbe kutokea Sangulachole, naitwa Marushwa.